Mchezo umekamilika, mmepata ushindi wa goli moja. Kiwango cha Yanga kimeshuka au Simba wameboreka?
Mimi nilijua tu kwa sababu gani kikosi cha Simba nishakijua, kwa sababu Simba karibia wachezaji 14 wote wageni na Yanga Afrika wachezaji wote ni wenyeji na ligi wanalijua. Yaani mimi nilijua kabisa Simba leo lazima apoteze, na shangaa kafungwa moja. Mimi nilisema zaidi ya tatu kuendelea mbele, lakini Simba acha wajenge timu, wahangaike na timu kwanza, lakini wamejitahidi, sio mbaya kufungwa moja kwa timu kubwa kama Yanga, afu naye wanaunda kikosi, ni kitu cha kawaida kufungwa moja. Wamejitahidi sana kwa kufungwa moja tu.
Technical kocha wa Yanga amefanikiwa kumwini wapi kocha wa Simba kiufundi mpaka akafanikiwa kupata goli moja na akaweza kulitunza mpaka dakika za 90?
Kocha wa Yanga amewaelekeza wachezaji wetu kwamba kwa sababu ni wachezaji professional, kawaambia acheni hao vijana wacheze cheze, warukeruke, watoe povu nyingi, mwisho wa siku wanachoka na wa kamba. Na ndio maana nilivyoona mimi hata kipindi cha pili wameingia, wametoa povu, wametoa povu, wametoa povu, wametoa povu. Mwisho wa siku kipindi cha mwishoni mwishoni Yanga wakaanza kumwaga sambusa pa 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 pa. Simba mara ya tatu mfululizo anafungwa na Yanga. Haijawahi kutokea Tanzania hii toka uhuru. Mara tatu mfululizo Simba kapigwa.
Chama sasa hivi anaanzia benchi, wanaanza wachezaji ambao wamewakuta wakiwa Yanga. Unadhani kiwango cha Chama pale Yanga hakina nafasi?
Ndio kikosi bora siku zote kinakuwa hivyo. Kila mchezaji anayebaki nje ni mzuri. Yaani ndio ukisikia kikosi bora, yaani mchezaji anayeanza na anayebaki ni kitu sawa. Yanga ni timu bora Afrika hii. Na asipochukua ubingwa wa Afrika, mimi nakwambia niko hapa. Ndio
Kwa uchezaji ule unaiona kabisa Yanga ikichukua kuna nili CAF kweli?
wanachukua kwa sababu timu zote ambazo tumecheza naye tumezizoea, Mamelodi, Maulabu, yaani ubingwa anachukua. Ubingwa anachukua. Yaani hapa sasa hivi sisi tunaanza kucheza makundi. Timu zilizopangiwa Burundi kucheza robo finali, Burundi watoto sisi kweli haiwezekani. Sisi kwenye makundi tumepita tu.
Yanga mmekuwa mkiisumbua Simba. Unadhani ni mchezaji gani ambaye ameongeza ubora pale Simba kiasi ya kwamba mpata goli moja kwa tabu kweli kweli?
Simba wamecheza vizuri na mchezaji yule ambao wa katikati kajitahidi sana kucheza vizuri. Hana shida. Kwamba wamejitahidi kutokana na wachezaji wote wapya kufunga goli moja. Mimi nawapa sifa, wamejitahidi, waendelee kujenga timu, watakaa sawa, mwakani wachukue ubingwa. Sio kwa mwaka huu ubingwa Simba bado sana, bado watasumbuliwa sana, bado sana, bado sana kwa mwaka huu.
Unadhani Simba wameongeza vijana kwenye kikosi chao. Changamoto nyingine upande wa Simba iko wapi?
Changamoto nyingine ni vijana wengi na ligi siku zote vijana huwaga wengi wanatumia nguvu nyingi, hawatumii akili, wanacheza mpira ule wa kupiga, wa kutumia kasi nyingi afu akili hamna. Mwisho wa siku anachoka, anawekwa chuma. Kwa mpira sasa hivi wa ligi kuu watu wote wamesajili. Yaani mpira, yani ligi la mwaka huu ni ngumu sana.
Azam amempiga mtu goli 5. Ametuma salamu. Unadhani Azam ana uwezo wa kumtandika Yanga au una uwezo wa kumchapa Azam?
Azam na Yanga siku zote wakicheza inakuwa dabi, ndio dabi ndio na mimi ngumu kwangu. Hata nikiangalia hata uwanjani najua hapa kweli nacheza na timu. Kwa sababu gani? Hata ligi kuu tuliyopita tumefungana sisi 1-1, tumegawana pointi mafaza. Simba mimi nimechukua pointi 6 zote. Sasa mimi hii mara tatu mfululizo toka uhuru sijawahi kuona Yanga anashinda mara tatu mfululizo.
Basi shukrani sana.
Asante.